Asifiwe. Leo tunaenda kujifunza siri zilizo katika kitabu cha Mwanzo, baadaye tutajifunza kitabu cha Danieli, ule mfano ile sanamu, na baadaye tutamalizia na Ufunuo. Basi kwa hiyo tutakuwa tumemaliza kipengele cha kwanza cha mafumbo, ile baadaye tutakuja kujifunza mafumbo mengine kipindi cha pili, au inaitwa season 1 na season 2. Kwa hiyo tunaangalia tunaona hapo mwanzo imeandikwa, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Ikapita maelfu ya miaka ndio ukaja mstari wa pili. Hiyo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Ndio maana unashangaa Biblia ina miaka 6,000. Lakini chini ya ardhini ukichimba kitu unaweza kuona kitu kimeishi zaidi ya milioni 200. Kwa hiyo tunaona kama pale baada ya Mungu kuumba mbingu na nchi, ilipita nini miaka mingi, ikaja nini ule mstari wa pili. Na kabla Mungu hajaumba mbingu na nchi alikuwa anaishi wapi? Hayo maswali sio kujiuliza. Mbingu hazipo, nchi haipo, kuzimu haipo. Mungu alikuwa anaishi wapi? Mungu anajua mwenyewe alipokuwa anaishi. Alikuwa anaishi huko huko kwa sababu yeye akili zake hazichunguziki, mawazo yake hayachunguziki, na uweza, na anauweza na yeye na vitu vyote viko ndani yake, na yeye ni vitu vyote. Kwa kuna baadhi ya kwa hiyo Mungu alipokuwa anakaa huko huko kabla hajaumba mbingu, hajaumba nchi, hajaumba kuzimu, hajaumba dunia, hajaumba paradiso, hajaumba peponi, hajaumba Tofethi, hajaumba sehemu yoyote.